Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-ahibba, napenda leo tukumbushane swala zima la an-nasiha, nasaha. Nasaha maana yake kisheria, qiyamul abdi bimali ghairihi min al-huquq, qiyamul abdi bimali ghairihi min al-huquq, ni kule kufanya mja na kusimamisha mja na kusimamia mja na kuyafanya yale mambo ambayo manufaa yake au ni haki za mtu mwingine. Ni kule mja kusimamia haki za mtu mwingine ambazo anatakiwa kuzisimamia. Yani maana yake an yaquma al-abdu bima yajibu al-qiyamu bihi min huquqi ghairihi, yani maana yake asimamie mja yale ambayo ni wajibu kuyasimamia katika haki ya mwingine. Yani kuna haki ya mwenzako ambayo unatakiwa uisimamie, basi maana yake ni an-nasiha ala alwajhi almatlub, kwa kusimamia katika ule wajhi unaotakiwa, katika namna inayotakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu nasiha, dini ni nasaha, ni kunasihiana. Yani maana yake ad-dinu nasiha, ay ad-dinu kulluhu huwa an-nasiha, ad-dinu kulluhu huwa an-nasiha, dini yote ni kunasihiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba dini ni kunasihiana, masahabu wa kumuuliza alayhi salatu wasalam ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, masahabu wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, liman, hizo nasaha kwa ajili ya nani? Yani swala hilo la kusimamia nasaha au hizo haki ambazo ni wajibu tuzisimamie ni kwa ajili ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lillahi walikitabihi walirasulihi, ni kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kitabu chake na kwa ajili ya mtume wake, waliaimmati almuslimina wa ammatihim, na ni kwa ajili ya maimamu wa Kiislamu na watu wote, wa ammatihim, na watu wote katika raia na wengineo. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea kwamba tunatakiwa tusimamie nasaha kwa ajili ya Allah, nasaha kwa ajili ya Qur'an, nasaha kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaha kwa ajili ya viungo, kwa ajili ya watawala, na nasaha kwa ajili ya raia. Ama nasaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, an-nasihatu li ajli Allah subhanahu wa ta'ala takunu bil imani bihi. Nasaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa katika kumwamini, kwa maana umwamini Allah subhanahu wa ta'ala, uamini uwepo wake kwamba yeye Allah yupo, uamini kwamba Allah ana sifa ya kuumba, yani kwa maana ana sifa ya uungu, arububia, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni Mungu, anaumba, anafisha watu wanakufa, yeye ndiye anayewafisha Allah, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na sifa zake, na yeye ndiye peke yake anatakiwa kuabudiwa. Waamini kwamba yeye Allah ndiye muumba peke yake, yeye ndiye anayeabudiwa kwa haki, Hakuna chochote kinachoabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yote haya, zile haki zote na zile sifa zote ambazo anastahiki kuzipata Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uziamini. Wa amma an-nasihatu likitabihi, ama nasaha kwa ajili ya kitabu chake, takunu bil imani bihi, inakuwa kwa kuamini. Ukiamini kitabu, uamini Qur'an, uamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni sifa miongoni mwa sifa za Allah, na kwamba hiyo Qur'ani munazzalun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imeteremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uisome hiyo Qur'ani, yani kwa maana ujifunze Qur'ani, ujue kuisoma na ujue maana yake. Hiyo Qur'ani uizingatie, uifanyie kazi, na mara kwa mara watukthiru qira'atahu, na ufanye mara nyingi kuisoma, mara kwa mara uwe unasoma Qur'ani na mengineyo miongoni mwa mambo ambayo yanafungamana na Qur'an. Ukiyafanya hiyo ndo an-nasihatu lilkitab, ndo nakuwa umefanya nasaha kwa ajili ya kitabu cha Allah. Walinganie watu katika kuifuata Qur'ani, utake muongozo kupitia Qur'ani. Hizo ndo nasaha kuhusiana na Qur'ani. Wanasihatu lirasuli sallallahu alaihi wasallam, ana nasaha kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bi an tashhada annahu rasulullah, ushuhudie kwamba ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'atuhu fima amara, umtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo ameamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbar, namsadikishe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyotolea habari. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na ujiepushe na yale yote aliyokataza na kuyakemea. Wa alla yu'bada Allahu illa bima shara, na wala asiabudiwe Allah isipokuwa kwa yale aliyoyawekea sheria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sheria aliyoichukua kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia yajibu mahabbatuhu, inakuwa ni wajibu juu yako kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu, na sisi tuna wajibu sana wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumpende Mtume kuliko nafsi zetu, kuliko wake zetu, kuliko watoto wetu, kuliko wazazi wetu. Tumpende Mtume kuliko kila kitu. Tumtangulize Mtume kuliko kila kitu, nafsi, watoto, yani dunia nzima iangamie kwa lengo la kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndugu zangu Waislamu, nisimame kidogo kwamba sisi tuna wajibu wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa na pupa ya kutuongoza katika haki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na pupa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni mtume, mtume ambaye anatokana na nafsi zenu, ni bashar, ni mwanadamu kama nyinyi, sio malaika wala hana sifa ya uungu. Amekujieni huyu mtume ambaye ni mtu kama nyinyi, ni binadamu kama nyinyi, ni Mwarabu, mnamfahamu nasabu yake. Na katika kiraa kingine min anfasikum, ay min ashrafikum, kwamba ni mbora, ni katika wabora wenu. Mnamfahamu kwamba yeye ni katika kabila la Makuraishi, alikuwa ni Mwarabu na alikuwa ni mbora, alikuwa ni bora, na ametokea katika kabila ambalo ni bora na watu ambao ni bora, na yeye mwenyewe ni mbora. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yanampa shida na kumnyongesha na kumpa taabu na kumpa maumivu makali yale yanayokupateni. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipata taarifa kwamba ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapata shida, yeye mtume anaumia sana. Akipata shida kwamba katika pande fulani za dunia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna matatizo na masaibu, msiba fulani umewapata, mtume anapata shida sana, anaumia sana. Azizun alayhi ma'anittum harisun alaykum, anapupa juu ya kuongozeni katika haki.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina raufur rahim, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini peke yao ni mwingi wa huruma, ni mpole mwingi wa huruma, ni mpole alayhi salatu wasallam, mwingi wa huruma. Kwa Mtume alikuwa na pupa ya kuwaongoza watu katika haki, hakupenda kwamba watu wabaki katika upotevu. Na ndio maana unaona kuonyesha kwamba Mtume alikuwa na huruma na waumini, na alikuwa na huruma bali na watu wote. Alikuwa ni rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatuja kutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa watu wa ardhi isipokuwa wewe ikiwa ni rahma kwa walimwengu wote. Na Mtume ni rahma kwa walimwengu wote. Angalia hapa katika hii aya ambayo tumeisoma katika surati Tauba, Mtume alikuwa anapupa kuongoza watu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo pupa ya watu kwamba wasimame katika haki alayhi salatu wassalam, ikawa alienda kulingania katika baadhi ya maeneo kama Taif na maeneo mengine. Ameenda kuwalingania alayhi salatu wassalam. Alipoenda kuwalingania sallallahu alayhi wasallam, wakampiga kwa mawe, wakampiga kwa mawe, wakamjia malaika wanamtaka idhini Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani malaika wametumwa kutoka kwa Allah waje wamwambie Mtume kwamba ya Rasulullah, utupe idhini tuangamize hawa watu, kama ilivyokuja katika vitabu vya sira. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye ni rahmatan lil alamin akakataa, akasema la'alla Allah ay yukhrija min aslabihim man ya'budu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala huenda akatoa katika vizazi vyao, katika migongo yao watoto ambao watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja, angalia, washamuumiza akiwa na Zaid ibn Harith, wamemuumiza alayhi salatu wasalam, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukubali kwamba hawa watu waangamizwe au wapigwe, kwa sababu ya rehema yake kuwapenda sana watu na kupenda watu yasiwapate matatizo na kadha na kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hapana. Baadaye kwa idhini ya Allah, mwaka wa 8 Hijiria wale watu wakaingia katika Uislamu. Mwaka wa 8, mwaka wa 9, miongoni mwa ile misafara na ule ugeni uliokwenda Madina, na hao watu pia waliompiga Mtume mawe pia walienda Madina wakitangaza Uislamu kwamba ya Rasulullah, nashhadu annaka Rasulullah, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyur rahma sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba yeye ni mwingi wa huruma, na sisi ni wajibu tumpende sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiachana hii kisa kilichopita ambacho kilitokea Taif, Mtume sallallahu alaihi wasallama siku ya Kiyama viumbe wote watamhitajia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ambapo watu watakuwa katika jua kali siku ya Kiyama, isipokuwa watu saba ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawafunika kwenye kivuli cha arshi yake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watakaa kwenye jua, watapata shida, watakubaliana waende kwa Adam awaombee kwa Allah. Wataenda kwa Nabiyullahi Adam ili awaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullahi Adam atawaambia hapana, siku ya leo ni siku nzito, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekasirika, hajawahi kukasirika kama alivyokasirika siku ya leo, na hata kuja kukasirika kama alivyokasirika siku ya leo. Kwa hiyo nyie jamani, mimi siwezi kufanya jambo hilo ambalo mnanitaka. Hebu nendeni kwa Nuh ambaye ni mtume wa mwanzo aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa ardhi. Watu wataenda kwa Nuh alayhi salatu wasalam, na Nuh atatoa udhuru, atawaambia nendeni kwa Nabiyullah Ibrahim ambaye ni Khalilullah, nendeni kwa Ibrahim ambaye ni kipenzi cha Allah, kipenzi cha hali ya juu, kipenzi cha hali ya juu. Watu wataenda kwa Nabiyullah Ibrahim. Nabiyullah Ibrahim atatoa udhuru, atasema siwezi kutokana na uzito wa siku hii. Watatoka, atawaambia nendeni kwa Nabiyullah Musa Kalimullah, nendeni kwa Isa, alikuwa anazungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja bila ya kuwepo wasita, Bila ya kuwepo kitu chochote kati na kati, bila ya kupitia kwa malaika. Nendeni kwa Musa. Watu wataenda kwa Musa alayhi salatu wasalam. Musa alayhi salatu wasalam na yeye atamwambia udhuru kutokana na siku namna ilivyokuwa nzito, atamwambia kwamba siwezi, siku ya leo ni siku nzito. Atamwambia nendeni kwa Nabiullahi Isa kalimatullah, nendeni katika kwa Nabiullahi Isa, ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wataenda kwa Nabiullahi Isa. Nabiullahi Isa na yeye atatoa udhuru, atasema siwezi kutokana na uzito wa siku ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala ameghadhibika, amekasirika hasira ambazo hajawahi kukasirika kabla na hajawahi kukasirika baada yake. Atawaambia waende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hapo watu wataenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakishafika kwa Mtume alayhi salatu wasalam, watamuelezea kwamba ya Rasulullah, tunakuomba utuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kuondokewa na hizi tabu na shida ambazo tunazipata katika hiki kiwanja au hivi viwanja vya kiyama, katika hizi arasati yaumil qiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwambia ana laha, ana laha, kwamba hii shafaa ni ya kwangu, hii shafaa ni ya kwangu, mimi ndiye ambaye ninaitakiwa kukuombeeni katika makamu kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallama atatoka, ataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasujudu. Allah subhanahu wa ta'ala atamfundisha maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahadithia kisa hii hakuwa anayajua. Anasema, atasema kwamba Mtume akatuelezea kwamba Allah atamfundisha maneno ambayo alikuwa hayajui kabla. Atamsomesha hayo maneno, Mtume atayasema, kisha Allah atamwambia waombee dua na chochote kile unachokitaka sema uweze kupatiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atatuombea dua, ndugu zangu Waislamu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atatuondolea tabu na zile shida ambazo zitakuwa zinapatikana katika viwanja vya Kiyama. Baada ya hapo, ayuha alahibba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akishatuombea dua, watu watahukumiwa. Kuna swala zima la kupita katika sirat, kuonyesha kwamba sisi wote tunatakiwa tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumpende kuliko nafsi zetu, tumpende Mtume Muhammad kuliko baba zetu, kuliko mama zetu, kuliko watoto wetu, kuliko mali zetu, kuliko kila kitu. Kama ni wajibu sisi tumpende Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Siku ya Kiyama watu wote watakuwa wanasema nafsi nafsi, ya Allah nakuomba uiokoe nafsi yangu, ya Allah nakuomba uiepushe nafsi yangu na kuangamia, ya Allah nakuomba uniepushe na matatizo yoyote, ya Allah, ya Allah. Watu watakuwa wanaomba dua mbalimbali wakimuomba Allah awaepushe na matatizo, wakimuomba Allah awaepushe na moto. Kila mmoja atakuwa anasema ya Rabbi, iokoe nafsi yangu na moto. Mtu atamkimbia mama yake, mtu atamkimbia baba yake, baba atamkimbia mwanaye, mama atamkimbia mwanaye. Kila mmoja atakuwa anamkimbia rafiki yake. Watu wanakimbiana, kila mmoja anataka aikomboe nafsi yake, kila mmoja anataka aitoe dunia yote na vilivyomo ndani yake, avitoe fidia ili aweze kukombolewa nafsi yake, nafsi yake ndio okolewe na moto. Na kila mmoja anaitetea nafsi yake, yupo kwa lengo la kuitetea nafsi yake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatosema nafsi nafsi. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa anasema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume atakuwa anasema ya Rabbi, nakuomba uokoe umma wangu. Hatasema ya Rabbi muokoe Fatima mtoto wangu, binti yangu, muokoe Ruqayya au Umm Kulthum. Hatasema hayo mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatasema ya Allah muokoe nani wala nani, wala si muokoe mwenye kabila. Mtume atakuwa anasema ummati ummati, ya Rabbi uokoe umma wangu, uokoe umma wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataendelea katika hali hiyo mpaka watu wote watatoka, watapita katika sirat, hali ya kuwa mtume anamuomba Allah auokoe umma wake. Watu watavuka katika sirat, wataenda watakuta pepo zimefungwa. Wale ambao wanastahili kuingia peponi Watakuta pepo zimefungwa. Hapo wakishakuta pepo zimefungwa, watahitaji nani aje waombee dua kuingia peponi. Hapo ndipo ambapo wakiwa katika hali hiyo atakuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili waingie peponi. Mtume ataomba idhni, atagonga hodi katika milango ya pepo, atagonga hodi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malaika wataitikia, watamuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na watasema kwamba sisi hatumfungulii yoyote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiye wa kwanza kuingia katika pepo. Mtume atafunguliwa na atakuwa ndiye wa kwanza kuingia peponi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo wataingia watu wengine. Haya yote yanatuwajibisha kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lakini si hivyo tu ndugu zangu Waislamu, kuna watu ambao wataingia motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataenda kwa Allah, ya Rab, katika umma wangu kuna watu wameingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia kwamba nenda kawaombee shafaa watoke. Watatolewa watu motoni ambao wameingia motoni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu watatolewa peponi mpaka watu wataendelea kutolewa, wanatolewa, wanatolewa kwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na shafaa ya waumini na shafaa ya wale ambao Allah atawaruhusu kuomba shafaa, mpaka baadaye Allah subhanahu wa ta'ala atakapobakia yeye mwenyewe atawatoa kwa rehema zake. Yote haya yanatuwajibisha kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukielezea mambo ambayo yanatupa wajibu wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni mambo mengi mno, ni mengi mno ambao lau kama tusema tukae tuyazungumze tutamaliza miaka mingi tukielezea mambo ambayo yanatuwajibisha juu ya swala zima la kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ni wajibu kwa kila Muislamu ampende Mtume kuliko nafsi yake, kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake, kuliko jamaa zake wa karibu, majirani zake, marafiki zake, kuliko mali zake, kuliko kila kitu hapa duniani. Kila kitu lazima amtangulize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hilo ni wajibu la kufanya kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini pia an-nasihatu li a'immati almuslimin, kuna nasaha kwa ajili ya maimamu na viongozi wa Kiislamu, watawala. Nasaha kwa ajili ya watawala. Watawala kuwanasihi inakuwa biitikadi wilayatihim, kwamba jambo la kwanza uitakidi katika lile eneo utakalokuwepo kukawa na kiongozi mtawala anatawala, uitakidi ule utawala wake kwamba yeye ni kiongozi wako, lakini pia umsikilize na umtii. Yale mambo ambayo atasema kwamba jamani fanyeni hili, lazima ufanye wewe kama raia wake. Acheni lile, lazima usikie na umtii. Kwa watawala wanatiiwa. Walqiyam bi awamirihim fil manasib wal wadhaif, vile vile lazima yale maamurisho, ukiwa mathalan amekuweka katika idara fulani au katika wadhifa fulani au na cheo fulani, lazima usikilize maagizo yake. Lazima yale maagizo ya mtawala ni lazima uyasikilize, lazima. Hii ni katika nasiha ya mtawala. Lakini pia wa antansahahum, huwa nasiha watawala itakapokuwa limepatikana kosa, kwa sababu watawala wao ni binadamu na binadamu ni mwingi wa kukosea. Kwa hiyo ikiwa umeona kosa kwa mtawala wako, ukiona kosa au makosa kwa mtawala wako, una haki ya kumnasihi ili aweze kujirekebisha, ikiwa wewe una uwezo wa kuweza kulifanya hilo. Lakini hizo nasaha zinakuwaje? Hizo nasaha je, zinakuwa kwa kutangaza juu ya mimbari ya msikiti? Je, hizo nasaha zinakuwa yani kwenye kuandika, ukasema jamani natuma ujumbe, ukaandika ujumbe katika Facebook au ukaandika ujumbe katika WhatsApp au ukaandika katika mitandao ya jamii au ukatangaza au ukaandamana maandamano ukasema huu ujumbe umfikie rais au umfikie kiongozi wa nchi au kadha na kadha. La, nasaha kama alivyoagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nasaha unazompa mtawala zinakuwa kwa siri, unazificha zile nasaha, unamnasihi kwa siri, Kwa ndugu Muislamu, kumnasihi kwa siri kwa kila yeyote kwamba wewe Muislamu una uwajibu wa kuufuata Uislamu wako. Uislamu wako unakwambia mtawala anasihiwa kwa siri, sio kwa maandamano, sio kwa kupiga makelele msikitini au kwa kupiga makelele katika maskani au maeneo mbalimbali au kwa namna yoyote ile, kwenye minasaba ya sherehe, minasaba ya harusi, minasaba ya misiba, ukasimama ukaanza kumkosoa mtawala. Hiyo haifai. Hiyo inaweza kusababisha watu wasiwe na imani na mtawala wao, lakini ikapelekea uvunjifu wa amani katika nchi. Hakuna jambo kama amani, ndugu zangu Waislamu. Hakuna jambo kama amani. Amani ni jambo muhimu mno. Amani ni jambo muhimu mno sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hili swala alilihimiza kwamba mtawala ni mtawala. Ukigombana na mtawala utaharibikiwa maisha yako. Siku zote maisha na maendeleo huwa yanaharibika kwa sababu ya kuwatukana watawala na kuwazomea na kuwadogesha. Ndio maana ukisoma katika historia tangu zama za kale mpaka sasa utakuta watu ambao maendeleo yao huwa yanarudi chini, washasonga mbele, maendeleo yanarudi nyuma. Sababu yake ni kutowaheshimu watawala. Kutowaheshimu watawala, kuwasema watawala, kuwalani ni sababu kubwa ambayo inavunja amani. Na amani inafungamana na mambo mengi. Amani inafungamana na mambo ya ibada. Hamwezi kukusanyika msikitini kama hakuna amani, haiwezekani. Na ndio maana utakuta katika zile nchi ambazo hazina amani watakwambia kwamba swali ya dhuhuri na alasri, lakini salatul fajri na salatul maghribi na salatul isha utakuta watu wanaswalia nyumbani kwao. Ikishafika saa 10 watu wote kila mmoja awe nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu hakuna amani. Hiyo ni ibada ya swala. Ibada ya hija. Ibada ya hija nayo inahitaji amani. Na ndio maana hata katika vitabu vya fiqh tutasoma kwamba miongoni mwa sababu za mtu kwenda hija, yani katika vitu ambavyo sio vizuizi, miongoni mwa masharti aya na vigezo vya mtu kwenda hija ipatikane amani. Amani ya njia inayokupeleka hija, takhliyatu tariq, yani njia iwe na amani. Njia iwe na amani. Huwezi kwenda hija kama huko unakopita hakuna amani. Labda unaondoka kwa gari au unaondoka kwa nini, au ukishafika kule, ukishashuka katika ndege utachukua gari, njia yako ya gari mpaka unafika Maka hakuna amani, hija itashindikana kwenda hija katika haki yako. Kwa nini? Kwa sababu hakuna amani. Lakini pia angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kulikokoteza swala la amani kwamba amani ni jambo muhimu, bado Allah akatuamrisha kwamba yeyote atakayeingia Makka apewe amani. Man dakhalahu kana amina, mwenye kuingia Makka apewe amani, awe na amani. Kwa lazima kuonyesha kwamba nini? Kwa sababu Makka ni mji wa ibada. Kwa mtu hawezi kufanya ibada katika ile hali ambapo yuko katika hofu, yuko katika shida, lakini akiwa katika amani, la shaka atafanya ibada yake katika ile hali ya usahihi. Kwa amani inafungamana na ibada, ibada ya hija inafungamana na ibada ya swala, inafungamana na ibada ya zaka. Ibada ya zaka, mali yako utaifanyaje? Utaibeba vipi hiyo zaka kumpelekea maskini au fakiri? Au utapata muda gani kwa kuweza kuhesabu mali yako kwamba hii mali imefika katika kiwango fulani ambacho inatakiwa kutoa zaka, au hiyo mali itaweza kuongezeka vipi wakati uko katika nchi za vita, itaongezeka vipi? Lakini katika amani mali yako itakaa vizuri, utaihesabu vizuri, utajua haki ya Allah ili wapelekee maskini na mafakiri na wengineo wanaostahili kupewa zaka, na wewe mwenyewe utaendelea kuzalisha masala mazima ya uchumi. Lakini si hivyo tu ndugu zangu Waislamu, amani inafungamana na saumu. Ukiwa katika hali ya shida, ukiwa katika hali ya shida, ukiwa katika hali ya hofu, vita, matatizo mbalimbali, utawezaje kufunga? Utafunga vipi? Salatu tarawih utaiswali vipi? Na mambo mengineyo. Bado tunakuta kwamba ukiwa katika hali ya amani, saumu yako utaifunga kwa raha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu uko katika amani. Amani inafungamana na biashara. Biashara utaifanyaje wakati kuna vita? Huko dukani unasikia mtutu. Na kawaida ya sehemu ambazo zinakuwa na vita watu wanaibiana. Utaona watu watakuja, watapora mali, watachukua mali, wataiba vifaa, wataiba. Kama unauza chakula watakuja kuiba chakula, kama unauza vifaa watakuja kuiba, kama unauza nguo watakuja kuzipora. Kwa hiyo bado amani inafungamana na nini? Inafungamana pia na biashara. Kila kitu, maisha ya binadamu yote yanafungamana na amani. Mfumo mzima wa maisha ya binadamu unafungamana na amani na unahitaji amani. Kwa hiyo lazima vyombo vya usalama kuanzia utawala, Wa juu, kuanzia kwa amiri mkuu, kuanzia kwa rais mpaka kwenda kwa wasaidizi wake wa chini kabisa, mpaka yule msaidizi wa mwisho, kuja kwenye vile vifaa na vyombo vya usalama ambavyo vinaenda usalama, vile vyombo vya usalama, maaskari, wanajeshi, wa ila dhalik, kwa aina zao wote ni watu ambao tunatakiwa kuombea dua, kuwasapoti na kuwaunga mkono. Kwa nini? Kwa sababu wao wanailinda hii amani. Isije katokea katika maisha yako ndugu yangu ukatamani vita, kwa sababu ujue maisha yako, mfumo mzima wa maisha yako yanahitaji uwe na amani. Ibada zako zinahitaji uwe na amani, kazi zako zinahitaji uwe na amani, ukulima wako kama wewe ni mkulima unahitaji uwe na amani, kuuza kwako unahitaji uwe na amani, ibada zako unahitaji uwe na amani. Isije katokea ukasema jamani, tumechoka, bora tupigane, bora itokee vita. La, abada, usije ukatamani. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyur rahma, mtume wa rahma, mtume mwenye huruma, rahmatul lil alamin, mwingi wa huruma kwa walimwengu wote, akatwambia la tatamannau liqaa al-adu, msitamani kukutana maadui, msitamani vita, usitamani na vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza msitamani vita. Is'alullaha al-afiyata wassalama, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala akupe afya, akupe amani. Wewe uishi katika amani, ishi katika amani. Vita sio jambo la kutamani, lakini itakapokuwa imetokea hauna namna. Lakini kukaa ukatamani kwamba jamani, ikiwezekana tupigane bwana kadha na kadha hivi hivi, unazungumza maneno yasiyoeleweka, bwana kuna sababu hivi na hivi, ukachukua maneno ya kisiasa kwa lengo la kuvunja amani ya nchi yako, kwa lengo la kuvunja amani ya mji wako, kwa madai kwamba eti tupigane. Hapana, abadan abadan. Usitamani ndugu yangu Mtanzania, usitamani ndugu yangu Muislamu siku moja itokee vita. Usitamani, usitamani iondoke amani wala hata siku moja au lisali moja au dakika, usitamani. Bali wewe omba kila wakati kwamba uishi katika afya, ukiwa na afya yako, asiha wal afya, lakini pia uombe uishi katika hali ya salama na amani, kwa sababu amani ni jambo ambalo ni muhimu. Wewe unalala bila wasiwasi kabisa, labda umuogope paka, unalala kwa raha zako kabisa, hakuna jambo lolote ambalo unaliogopea. Huogopi kupigwa risasi, huogopi kupigwa kombora, bomu, huogopi chochote kile, husikii sauti yoyote ili ya kukera, husikii. Kama ni kero, labda umesikia muziki huko, au umesikia sio kuna nini fujo fulani, au usikie walevi, au usikie kadha, labda usikie hayo ndio yanakera, ndio ambayo yanakera katika mitaa. Lakini ukisikia kwamba umesikia risasi imepita dirishani, hilo ni jambo ambalo halipo. Usikie si kadha na kadha, ni jambo ambalo halipo. Kwa isitokee ndugu yangu ukaomba wala dakika moja vita au lisali moja vita, usiombe hata siku moja swala kama hilo. Omba uishi katika amani katika nyakati zako zote. Allah akupe afya na akupe amani katika wakati wote. Kwa hiyo wale ambao wanalinda amani, ambao tukiwa tumelala wao wanakesha, ni lazima tuwaombee dua, nao ni maaskari wetu wote kwa aina zao wote, kwa aina zao zote, kwamba tuombee dua ili na Allah subhanahu wa ta'ala wape nguvu na sisi tuwape nguvu na tuwaunge mkono. Kwa lengo la nini? Kwa lengo la kuibakisha amani yetu, na kwa lengo yale baadhi ya makosa madogo madogo au makubwa kwa makubwa ambayo yanatokea tuweze kuyatatua kwa kushirikiana. Matatizo hutatuliwa kwa kushirikiana na kuunga mkono na kupeana, sio nyie mwanze kuwasema wenzenu, mwanze kuwabeza, mwanze kadha na kadha, kuleta chokochoko kwamba jamani tutapigana, tutavunja amani, kutishiana, kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho hakifai. Yule ambaye anakushawishi uivunje amani yako ni mtu ambaye imma yuko nje, yuko Marekani huko au Uingereza au yuko Ufaransa au yuko wapi huko, yuko huko mbali kabisa, anakushawishi uvunje amani ya nchi yako, hali ya kuwa yeye yuko katika amani. Atakuwa anatazama kwa simu yake au anatazama kwa TV kwamba washakufa watu wangapi, washakufa ishafika idadi 100, sasa hivi wako 1000, 2000, sasa hivi wako 10,000, jamani tufanyeje? Kadha na kadha. Yeye anaangalia tu kwa simu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amekushawishi uivunje amani yako na umekubali hali ya kuwa yeye hamtoshirikiana katika shida ambazo zinajitokeza baada ya amani kuwa imeshaondoka. Yeye yuko mbali. Au mwingine anawezekana kawa yuko ndani, akakushawishi, Akakupika mpaka ukaiva, akakuchochea mpaka ukaiva, ukaivunja amani ya nchi yako. Yeye kumbe ana visa na tiketi mfukoni. Likishatokea la kutokea, huyo karuka, kaondoka. Wewe ndio utabaki unasikia makombora, wewe ndio utabaki unasikia marisasi, wewe ndio utabaki unasikia mabomu, wewe ndio atakaibiwa, wewe ndiye ambaye mke wako atadhalilishwa, wama ila dhalika. Kwa hiyo lazima hili swala tuliangalie vizuri. Tunamaliza muda si mrefu. Hiki kipande cha Mtume ni rahma, utakikata basi, ndio? Hapa inabidi tupate nzima au tupate na vipande viwili, hiki cha amani na kwamba hii cha kwamba usiombe vita hata kwa dakika, si ndio?
Endelea.
Kwa hiyo huyu ambaye yuko ndani, huyu atakukimbia, anakukimbia, na yeye ataenda kushirikiana na yule mwingine ambaye mwanzoni wakati anakushawishi yuko nje, wataenda kushirikiana, watakuwa wanatazama katika ma TV na watazama kwa simu zao, wanaingia YouTube, wanatazama kwamba jamani, sasa hivi umeshakufa 10, sasa hivi ni 20, 50, washafika 100, 200, sasa hivi wako 10,000. Yeye hana hasara yoyote, hana hasara yoyote. Mwenye shida ni wewe ambaye huna uwezo wa kuweza kukimbia. Kwa hiyo ili yote hayo yasitokee, lazima kila mmoja sababu ambayo aikimbie kila sababu ambayo inaweza kupelekea kuvunja amani ya nchi yetu. Kila sababu ambayo inaweza kupelekea kuvunja amani ya nchi yetu, basi tukimbie hiyo sababu. Na sababu yoyote ile ambayo itapelekea kupatikana amani katika nchi yetu, hiyo sababu ni lazima kila mmoja ashikamane nayo, tushikamane, tuwe kitu kimoja ili tuweze kufikia katika sehemu ambayo inayotakiwa. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya ni kuwanasihi watawala. Awanasihi watawala, lakini vile vile asiwanasihi kwa siri, au asiwanasihi kwa kutangaza. Asitangaze zile nasaha, awanasihi watawala kwa siri. Awanasihi watawala kwa siri, asiwanasihi kwa kutangaza. Asiwanasihi ayyuha alahibba kwa kutangaza, hata kama wakikataa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba fa in qabila minhu, ikiwa atamkubalia, fadhaka, itakuwa ndio hivyo, ndio jambo ambalo linatakiwa. Wa illa, na kama watakataa, kana qad adda alladhi alayhi lahu, atakuwa ametekeleza lile jambo ambalo ni wajibu kwa ajili ya kumfanyia mtawala. Kwa maana mtawala ananasihiwa kutokana na yale makosa ambayo ameyafanya. Kisha miongoni mwa mambo ambayo tunawanasihi watawala ni katika nasiha liulati al-umur, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia wa antad'u lahu bil khair, ni kuwaombea dua, kumuombea dua mtawala. Mtawala iwa lahiba anaombea dua, na hii ni katika manhaji ya masalaf, ni manhaji ya wema waliotangulia, ni manhaji ya masahaba ambao wameipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunawaombea watawala dua? Kwa nini? Lianna salahahum salahu lil umma, kwa sababu watawala wakitengamaa na umma mzima utatengamaa. Ukimwombea mtawala akatengamaa, akawa safi, akanyoka, akawa mwema, na umma wote utatengamaa. Zile kero ambazo mlikuwa mnaziona zitaondoka au zitapungua. Anasema mmoja katika salafu salih, naye ni Al-Fudail ibn Iyad radhiyallahu anhu, anasema law alimtu anna li da'watan mustajaba, lau kama ningejua kama mimi nina dua yenye kujibiwa, lau kama mimi ningejua kama nina dua yenye kujibiwa, la ja'altuha lisultan, hiyo dua mimi ningemwombea mtawala. Huyu mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni wa kisalafu anasema kwamba lau kama ningejua kama mimi nikiomba dua nitaitikiwa na nitakubaliwa, basi hiyo dua hiyo nitamwombea mtawala. Kwa hiyo ndugu Muislamu, walikuwa wanafanya hivi hawa wema waliotangulia wanachuoni, kwa sababu ukimwombea mtawala, ndugu yangu Muislamu, kwamba akatengamaa na akawa amenyoka, akawa na istiqama, basi la shaka kwamba umma wote utakuwa ni wenye kutengamaa. Kwa hiyo inapendeza sana na ni sunna kuwaombea watawala katika majalisi mbalimbali. Tukiwa katika harusi tunaombea watawala, tukiwa katika hutuba za mimbari za msikitini tunaombea dua watawala, na maeneo mbalimbali tunaombea watawala. Ikipatikana fursa ya kumwombea mtawala, muombee. Ukiwa peke yako nyumbani unaswali, muombee mtawala.
Katika zile sehemu za kukubaliwa dua kati ya adhana na iqama, muombee mtawala wako. Usiku ukiamka kuswali zile swala za usiku ambazo unaswali hakuna anayekuona, muombee mtawala. Ukienda Maka kuhiji, muombee mtawala, kwa sababu dua inakubalika huko. Wama ila maeneo mbalimbali ambayo dua inakubaliwa, muombee mtawala. Kwa hiyo watawala wanaombewa. Anasema al-Allama Salih ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, wakati anaisherehesha hii hadithi ad-dinu an-nasiha, anasema inna an-nasihata li a'immati al-muslimin, hakika nasaha za kuwanasihi maimamu na viongozi wa Kiislamu, nasaha za kuwaombea, nasaha za kuwapa watawala, a'dhamuha, ambayo ni kubwa yake, ad-du'a lahum bisalah, ni kuwaombea watengamae, wawe sawa, Allah awaongoze, awape maono yalikuwa mazuri. Waqad warada ani salaf, imepokelewa kwa salafu salih waliopita, annahum kanu yad'una liulati al-umur fi khutab al-jum'i, kwamba wema waliotangulia walikuwa wakiwaombea watawala katika hutuba za Ijumaa, wal a'yad, na walikuwa wakiwaombea katika hutuba zaidi. Fahadha amrun ma'rufun 'inda al-umma, kwamba jambo hili ni jambo linalofahamika katika umma wa Kiislamu. Wala yunkiruhu illa jahilun, na hakuna anayepinga kwamba swala hili la kuombea dua watawala isipokuwa mjinga, au man fi qalbihi ghillun wa hasad, au yule ambaye katika moyo wake kuna chuki na hasadi za kuwachukia watawala. Lakini hili jambo la kuombea watawala dua ni jambo ambalo lipo tangu zamani, lipo salafu salih wakiombea watawala katika mimbar, wakiombea watawala katika sala zao, wakiombea watawala katika maeneo yote yale ambao wanajua kwamba hapa mtu nikiomba dua itajibiwa, anamwombea mtawala. Kwa nini? Kwa sababu mtawala ukimwombea siha, ukamwombea afya, ukamwombea atengamae, ukamwombea awe sawa, la shaka kwamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakuwa hiyo ni sababu ya kuweza kutengamaa na kuwa sawa hii miji ambayo tunaishi na nchi ambayo anatawala huyo mtawala. Ama utakapokuwa unamwombea dua ambayo unamlani, la shaka kwamba utapata matatizo makubwa. Wa amma an-nasihatu li'amati almuslimin, ama nasaha kwa watu wote, takunu bisidqi fi almuamalati ma'ahum, inakuwa kuwa mkweli unapoamiliana nao. Ukiamiliana na watu katika biashara, kuwa mkweli. Ukiamiliana na watu katika kununua, kuwa mkweli. Katika mambo mbalimbali ya kiutawala na ya kikazi, kuwa mkweli. Katika kulima, kuwa mkweli. Katika jambo lolote lile, kama wewe ni mwalimu katika kazi yako, amiliana na wanafunzi wako, uwe mkweli kiukweli kabisa vile inavyotakiwa. Kila mmoja katika nyanja aliyokuwepo, katika wadhifa aliyokuwa nao, katika nafasi aliyokuwa nayo, aamiliane na watu kwa ukweli, ile dhahiri yake nda iwe ndani yake. Wa adami ghishihim, na vile vile mtu asifanyie ghishi, akawafanyia utapeli, ulaghai, akawatapeli watu, akawalaghai fil bai'i wa shira, katika biashara na katika kununua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ghashana falaysa minna, mtu ambaye atatufanyia ghishi si katika sisi. Lakini pia uwalinganie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwaelekeze kwa Allah, wa islahi ma indahum min alkhalal, na utengeneze uyaweke sawa waliokuwa nayo katika makosa. Kama watu watakuwa na makosa fulani, wanaimba mziki, basi waambie kama mziki haufai. Wanakunywa pombe, waambie pombe haifai. Wananywa viduku, waambie kunywa viduku haifai, Mtume amekataza. Wanakula nguruwe, waambie nguruwe ni haramu. Yoyote yale, wanakula riba, waambie kwamba riba haifai, riba ni haramu. Muamala wowote ule ambao unaufanya pamoja na watu ni lazima ufanye kiukweli vile ambavyo anataka Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lazima uishi na watu katika namna ambayo ni nzuri. Wa bayani ma yajhalun min umuri dinihim, na uwabainishie mambo ambayo hawayajui katika mambo ya dini yao. Kama mtu hajui mambo katika dini, basi umfahamishe kwamba jambo hili haliko hivi, ili liko vile, ili liko vile, wama ila dhalika. Mtu umwelekeze vizuri kwa ukweli kabisa. Lakini pia uamrishe mema na uwakataze mambo ambayo ni maovu. Wa an tuhibba li anfusihim ma tuhibba li nafsik, uwapendelee katika nafsi zao, nafsi zao upendelee Zipate kheri kama vile ambavyo wewe mwenyewe unapenda nafsi yako ipate kheri. Yale mambo ambayo unapenda uyapate katika kheri, vile vile wapendelee Waislamu wenzako wayapate. Mambo mabaya ambayo hutaki uyakupate, na vile vile na wewe unani usi ne, yale mambo ambayo hutaki yakupate katika mabaya, vile vile Waislamu yasiwapate. Ina maana hapo usije ukawazini mabinti zao. Wewe upende kuziniwa binti yako? Je, wewe unataka binti yako aziniwe? La, usiwazini mabinti zao. Je, wewe unataka kutapeliwa? Hapana, na wewe usiwatapeli. Je, unataka mathalan kufanyiwa ulaghai? La, na wewe usiwafanyie ulaghai. Unataka uibiwe? La, na wewe usiwaibie. Kwa maana uwafanyie watu yale ambayo unapenda kufanyiwa. Yote ambayo unapenda kufanyiwa wafanyie watu, na yote ambayo upendi ufanyiwe na watu usiwafanyie. Kwa hiyo lazima uwafanyie watu mambo ambayo ni mazuri, yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na kuyapenda. Kwa hiyo hii ndiyo hali ambayo unatakiwa kuwa ndugu Muislamu, ndiyo hali ambayo kila mmoja anatakiwa awe na aishi nao, na hii ndiyo maana ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ad-dinu nasiha, ay ad-dinu kulluhu huwa an-nasiha, dini yote ni kunasihiana. Nasaha kwa ajili ya nani ya Allah? Nasaha kwa ajili ya nani ya Rasulullah? Nasaha ni kwa ajili ya nani ewe Mtume wa Allah? Akasema lillahi, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa lirasulihi, na kwa ajili ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa likitabihi, na kwa ajili ya kitabu chake Al-Quran, wa lia'immati almuslimin, na kwa ajili ya watawala wa Kiislamu na wengineo, wa amatihim, na watu wote. Kwa hivyo ndizo zinakuwa nasaha. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.